E bana, nakuaje? Karibu tena kwenye exclusive interview ya Bongo5, na leo tumepata nafasi ya kutembelewa na kijana ambaye ana talenta kubwa sana ya kurap, ya kufanya mziki wa hip hop, na mimi naamini katika industry yetu ya Bongo Flava tumejaliwa vijana wengi sana wenye vipaji. Mimi nataka nikuazime kidogo macho yako na masikio yako tuweze kumsikiza huyu mwamba anaitwa G-Real. Naamini watu wengi wameshakutana sana na clip zake mtandaoni akiwa na rap anafanya nini, ana kipindi fulani alikuwa na mwili fulani mkubwa, au sio bwana? Umepungua kidogo. G-Real, inakuwaje?
Salama kabisa. Jiro got wings, big fish, Trox X Gang, nawakilisha Kimara, niko poa sana.
Okay, kuna big fish na toxic hapo eh? Kwa nini?
Big Fish ni nickname yangu ambayo nilipewa na bosi wangu ambaye ni Puba, ambaye ndo CEO wa Trox X Gang.
Yeah.
Ni kampuni ambayo tunauza t-shirts na kofia na imeamua kuwekeza kwenye mziki, imeamua kuniamini mimi kama msanii na tumeanza kufanya mziki, yeah.
Okay, sawa. Leo ni Friday, tunajua Friday ni siku ya kuwapa nafasi vijana ambao wanakuja upcoming artists kwenye industry ya Bongo Flava. Kwa hiyo leo ni nafasi yao, na leo tumepata nafasi ya kukutana na G-Real Toxic Big Fish. Mwamba, mambo vipi ndugu yangu?
Yeah. Kama kawa bro.
Karibu tena Bongo 5, karibu sana Bongo 5.
Asante sana. I feel so blessed to be here, man.
Yeah.
Yeah, it's like
Okay, sawa. Mi kwa mara ya kwanza nilikuona kwenye clip moja ilikuwa inasambaa mitandaoni. Alikuwa hapo nayo Jonijo.
yeah.
Ulikuwa una rap ile nini, wabishi, wauni sio watu wazuri, sio nini vile.
Yeah.
Yeah, sikupata nafasi ya kukutana nawe lakini nashukuru sana nimekutana nawe kwa mara nyingine. Sema sasa hivi umepungua sana. Ni kwa nini, mazoezi au?
Actually kwanza sikuwahi kuwa comfortable na mwili wangu mkubwa, ndo maana actually hata kama uliona clip zangu uliona nikiwa navua shati kwa sababu nilikuwa natafuta inspiration ya ili niweze kupungua na kufikia mwili wa malengo yangu. Actually ni mtu akiwa mnene anasema ni ishara ya kuridhika, ameridhika. Mimi sijaridhika na njaa sana, natamani kufanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo nimeonyesha mwili wangu ulivyokuwa na sasa hivi nimepungua, nazidi kuwa inspire watu ambao wananiangalia na wanatamani kupungua na wanatamani kupata transformation kwenye maisha zao. Vitu vyote vinawezekana, like you can transform. I'm looking forward to get six packs, bro.
Yeah, for sure. Yeah.
Yeah, and I'm looking forward to get six packs. Nakuja na six packs, yeah.
Sawa, tunaisubiria.
Yeah.
Okay, sawa. Kwanza kabisa tuanze, majina yako ni nani? Maana tunakufahamu kama G-Real.
Okay. Jina langu halisi ni Gaspar Johnson. Nimezaliwa na kukua Kimara, ni mkazi wa Kimara, na mkazi wa Kimara, Kimara mwisho.
Okay. Yeah.
Mziki wangu nimeanzia nikiwa Kimara, actually nafanya vizuri sana nikiwa nyumbani kwetu.
Yeah.
Ukija nyumbani kwetu Kimara huwezi kupita sehemu usisikie nyimbo yangu.
Ya G-Real.
Hapana, haiwezekani.
Mwamba G-Real Mnyamwezi.
Haiwezekani. Yeah.
Big fish.
Je.
Toxic.
Yeah. I mean.
Nakubali ndugu yangu. Okay, sawa. Wakati unaongeongea hapo umenipa story kidogo, una EP yako na unaiamini sana, ni EP kali.
Yeah. Yeah.
Introduce kwa Tanzania for the first time.
Okay. Nina EP yangu nimeitoa inaitwa If Not Me Who, kama so mimi ni nani? Kutoka kwenye story zote hizo ambazo ulizosikia hapo, kama so mimi kweli ni nani?
Lap.
Naomba mkastream EP yangu, ina nyimbo 4 kali sana, yote iko fully produced na Navi. Sijaweka collab za wasanii wakubwa, lakini ni kwa sababu uwezo wangu umejitosheleza sana kwenye ile EP.
Eh? Eh?
Yeah, natamani watu waisikie kama ilivyo.
Okay. Hem, tuanzie hapo. If not me, who?
Who? Yeah.
Kwa nini ilikuwa if not me who?
Nimeweka If Not Me Who kwa sababu mimi ndo mtu ambaye naona so far anajiaddress changamoto zake alafu anazifanyia kazi huku kila mtu anaona mbele ya macho yake. Nikianza tu kwenye mziki, labda changamoto zangu ambazo unaona naziaddress paka kwenye mwili wangu na dress kwamba sina mwili mzuri alafu na utafuta mwili mzuri mbele ya macho yako na naupata. Kwa kama so mimi ni nani?
Nani atautafuta?
Yeah.
Okay. Umejisifia ni rapper moja mkali sana na una unyamwezi mwingi sana kwenye kurap, right?
Yeah bro, yeah bro.
Unaweza kuapprove vipi wa Tanzania ambao wanakuangalia kwa mara ya kwanza kwamba wewe ni rap mkali na wanataka wakupe support?
Natamani wape freestyle kwanza.
Ehe.
Okay.
Okay, sawa. Unatamani ku
Nataka niwape freestyle lakini natamani freestyle ikiwa nimevaa t-shirt ili niongeze vibe na kuinspire.
Haina shida, haina shida, utoa tu shida.
Okay. Leo nimekuja kwenye interview ila leo sina mood. Nimeamka na kisirani. Special number imepiga nimekata hata sijui ni ya nani. Kama unaonaga na kufuatafuata leo utaona sikufuati. Picha limeisha muda linaanza uone wamekula bati. Ila mimi nakula nyasi, stress sizipi nafasi.
Tushaachana kwenye studio session, tukutane kwenye chat. Kwa hizo shobo zako I swear utanipa kesi ambazo wala sizitaki. Flow nazo sina shati, kwani vipi kwani safi. Ushamba ushamba si utolerate, mini demon let me demonstrate. Big fish nina rona A1s, haina haja ya kudebate. Naweka msosi kwenye plate, check struggle on my face. Big fish kwenye race, niko mimi na myself, yeah, leo sina mood.
Okay. Hiyo inaitwa leo sina mood.
Yeah.
Yes, mwamba katwa t-shirt nini? Nyeshe six pack zinakuja mwanangu lakini.
Six pack zinakuja, six pack zinakuja. Trust me, trust me. Kama una doubt, doubt, ila trust me, six pack zinakuja.
Kwa nini upende mwili mkubwa mwanangu?
Mi sijawahi kuupenda mwili mkubwa wala sijawahi kuvutiwa na muonekano wangu wa zamani na utafuta muonekano, yani natamani niwe na mwili kama wasanii ambao unawaona icons kama Diamond, kama Jux.
Kama nani?
Natamani kuwa na six packs. I wanna look like you're gonna see it bro.
Yeah. Yeah.
It's just sina mengi ya kuongea, labda nionyeshe tu.
Oya, wale wenye six pack mwaneno anayetafuta six pack hapa anataka kuwa na mwili fulani portable nini?
Yeah.
Mazoezi mengi, unazidisha mazoezi lakini.
Yeah, nazidisha mazoezi, nafanya diet sana.
Yeah.
Yeah, it's a lot of hard work, so rahisi kuwa hivi.
Okay.
Nimetoka kilo 150 sasa hivi na kilo 79.
Kweli?
Nimetoka kilo 150 sasa hivi na kilo 79, you can see.
Una transform sana. Okay, hii tattoo yako ina nini?
Yeah. Hii ndo nimechora eagle, ni mnyama ambaye anani-inspire actually, hata jina langu ni Jirel Got Wings.
Yeah.
Haya ndo mabawa yenyewe ambayo nimeyaweka pale kwenye wings.
Jirul Guts? Yeah.
Haya ndo mabawa yenyewe sasa.
Okay, sawa. Leo of course tuko na Jiril na nachotaka sana sasa hivi ni kuonyesha vitendo kwa sababu unajua huyu ni msanii mchanga na anatakiwa kuonyesha kipaji. Kama anajua kuimba basi aimbe kweli. Kama anajua crap basi arap kweli. Nataka unipigie ngoma moja ambayo unaikubali sana na unatamani Watanzania waisikie kutoka kwako.
Okay, hii ni ngoma namba 2 kwenye EP yangu inaitwa Vita. Inaenda vita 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 prr, roho ina sita na wapanda kichwani kama Mary Jane. Vita na mimi, vita na mwenyewe, flow ina mvua lazima unyeshewe, rap wako amezima inabidi apepewe, mimi ni chizi inabidi niombewe, usinirushie hiyo mbaya sana, hiyo mbaya sana, nitakukata kofi akili ikae sawa, ila sio kofi Olomide, kofi kama kofi alafu la uso tunaita kofi la shibe. Mwewe napita get out of my way, Troxex tunapanda everyday, navunja kabati nikiwa vunja bei, tuna take over whenever I say, signal zisomi, dropouts tunaajiri wasomi, wako so lonely, vitendo sifuri wanaongoza kwa talking, nina reload maniga na koki, kabla hujaniga sina photocopy, kabla sija shoot ninakupa caution, ki big fish na bado na force, bado na force, yeah.
Okay. Hiyo inaitwa nini?
Vita, nyimbo namba 2 kwenye EP yangu, niko mwenyewe.
Uko mwenyewe? M20 ziko ngapi? Ziko nne ngoma?
Yeah, ngoma ziko 4.
Mimi nataka unipigie vesi za kwanza kwanza ngoma zote nne.
Okay.
Yaani hatuendi ngoma zote, tunaenda vesi ya kwanza, hapo tunapiga vesi ya kwanza hapo.
Yeah, hiyo ni verse ya kwanza ya Vita.
Tunaenda ngoma ya pili vesi ya kwanza, ngoma ya tatu vesi ya kwanza na ngoma ya nne vesi ya kwanza.
Okay.
Waonyeshe Watanzania kwamba tuna moja upcoming rapper moja mkali sana anakuja kutoka Kimara, Big Fish Toxic.
Yeah.
Huu wa mwanangu.
Aya, hii ni verse ya kwanza ya wimbo wangu ambao umebeba jina la EP Who.
Unaitwa?
Who.
Okay, let's go man.
Too much for the comeback, too much for the comeback. Fake G sina contact, niko full kama combat. Wanna hate when I talk that, ila kama so mimi, nani anaweza kuflow kama maji baharini akarudi na nguva. Baada ya kufika ghetto akanipa papa. Sipendi competition ila inanifuata. Who am I am, who I am. Sioni red light, siko kwenye jam. Kina waka cha haram. Niko katikati ya maongezi na mwenyewe. Don't confuse me leo. Naishi kama juzi, kesho yangu kama movie. Bado na press prr, prr, mpaka nijipate myself. Big fish, maji marefu, yeah, najitafuta myself. Nina cover my zone, gorilla gang, big fish get the dopest game. Jirega wings, sema sio mimi, then hey, yeah.
Who? Oyo. Hiyo ni track namba 2 inaitwa Who What?
Hey, inaitwa Who, yeah.
Okay, sawa. Mwamba anakuambia yeye anapenda sana kuchana akiwa kifua wazi kwa sababu anaongeza vibe na nini.
Yeah. Yeah.
Alafu anakuambia leo hana nini? Hana mudi.
Yeah, leo sina mood kabisa, and whatever I'm doing, man. Yeah.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Jiril Gata Wings, au sio?
Got Jiro got wings, mabao.
Hiyo ni ngoma ya pili, track namba 2 kwenye EP yake inaitwa If Not Me, Who?
Who,
What?
if not me, who? Kama sio mimi nani?
Hiyo ni EP yako ya kwanza wangapi?
Yeah. Hii ni EP yangu ya pili.
Hiyo ni EP yako ngapi? Okay.
EP yangu ya pili, EP yangu ya kwanza nilitoa mwaka jana.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa kali pili, ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa kali sana EP kwa inaitwa Hooligan, wauni.
Who?
Hooligan, wauni.
Mwana.
Okay, sawa. Majina yako magumu magumu safu ya Kiingereza vipi kuhusiana na audience ambayo nipelekea?
Ya, niliweka na utafsiri yake kwa chini, niliweka hooligan kwa juu, afu chini yake nikaweka wauni.
Kwa nini ilikuwa wauni?
Kwa sababu like, nahisi ni sehemu ya kitaa ambayo wasanii wanaisahau.
Kwa wauni?
Yaani ni sehemu ya kitaa ambayo jamii inaichukulia tofauti, jamii inaisahau, jamii inaiongelea vibaya, jamii lakini sio kila muuni ni mjinga, ni ama illiterate, hapana.
Yeah. Okay. Okay. Tuna ngoma yoyote kutoka kwa Wauni ambayo inabeba jina la EP ambapo ina ujumbe mzima kwamba jamii inatakiwa kuwashika pia watu wa kitaa?
Sikufanya ngoma ya hivyo like, kwa sababu like mimi
Okay, twende na ngoma ambayo ilikuwa inabeba jina la EP.
kwa nini?
Ngoma ambayo ilikuwa inabeba jina la EP ni ipi?
Ngoma nimebeba jina la EP huu nilikuwa najizungumzia ni mimi tu mwenyewe basi.
Hii ngoma ya Wauni.
Ya wauni au hooligan, wauni ilikuwa kuimbia nyimbo wauni.
Okay, ngoma gani ambayo unaikubali kutoka kwenye EP ya mwaka jana?
Ya EP ya mwaka jana, ziko nyingi sana. Kuna Big Fish.
Unakumbuka ipi ipi eh?
Kuna Big Fish naikubali sana Big Fish.
Ehe.
Naikubali ngoma nyingine kutoka kwenye EP yangu Haikatai nikiwa na Obit Makaveli.
Ehe. Hebu tupigie hizo mbili.
Kali sana hiyo, ukizingua kali sana.
Hebu tupigie hata verse moja moja.
Okay, sawa. Big Fish. Kuna sehemu ukipita urudi na sen 5, ila Big Fish na rud na M5 ni balaa, ni kispeed ni flames ka volcano, shit sick, hii ni Trox X gang, nipe tano, hii ni big wave. Naika haters kwenye big grave. Mama told me kama pesa niwe smart niwe brave, na ndo maana siwezi kuwa slave. Ukinipa namba kiwa vibe naweza nisisave, naweza kuishi kwenye maji don't compare me, nateleza kwenye beat kama Doremi, hata kwenye kunua jeneza kuna foleni.
Do re mi fa sol la ti do, au sio?
Yeah. Yeah.
Vibe kama lenyewe. Mwanangu sio kachanganya mambo. Hii ni EP yake ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Wahuni. Hii ni verse ambayo iko kwenye ngoma inaitwaje?
Inaitwa Big Fish.
Big Fish.
Yeah, ambayo iko kwenye Hooligan wauni.
What? Hooligan Wahuni, au sio?
Yeah.
Twende ngoma, track namba 2 ambayo iko na Makaveli.
Okay. Kama utoshi usijifanye unataka beef, haikatai. Big smile mkono una bonge la beast samurai. Tukipull up kama tunatoka White House, ndinga kubwa watoto wakali ni kibabe, haikatox, haikatai. Haikatai, haikatai.
Haikatai.
Haikatai, haikatai, haikatox, haikatai. Haikatai, haikatai, jie, jie. Yeah, tunaishi humu.
Big Fish Toxic. Anajiita Jiril Gata Wings. Hii Gata Wings ni nini maana yake? Kwa nini uliamua kuweka hivi?
Got wings manake na mabawa, yani nina paa. Nakiona kipaji changu sehemu fulani na imani siku moja Mwenyezi Mungu atanifikisha.
Target ni nini kwenye mziki wako?
Target kubwa actually sio fame wala hela, actually ni kuacha legacy. Like kuna watu wanafanya ila hawafanyi kama inavyotakiwa. Mimi naona naweza kufanya inavyotakiwa, nataka niache legacy, watu niwe kama mfano kwa watu wengine.
Okay. Labda unavyoangalia industry, unaangalia marapa ambao wako Bongo, unahisi kitu gani ambacho wanakwama, unaamini pale unaenda kufunika?
Actually sipendi sana kuamini mtu very positive.
Okay.
Kwa hiyo naamini changamoto zozote wanazopitia ni kwa sababu ya movement, lakini all I know wanafanya kila wanachoweza kufanya kadri ya uwezo wao, kila tunachokiona ndo uwezo wao ulipoishia.
Okay. Ndio uwezo wao. Ila tunaamini mwanetu Jiril anakuja na kitu kingine kipya, right?
Yeah. Tofauti, tofauti, tofauti sana na kikubwa sana.
Yeah, nakubali. Okay, sawa. Tuko na Jiril leo tunapiga story nyingi sana, na kabla tujaenda na mastori mengine, kwanza nataka auwe, yani aonyeshe kile kitu ambacho anacho, anaamini Watanzania wanatakiwa kumsupport. Twende track namba 3 kwenye If I'm Not Me Who.
EP, yeah.
Yeah.
Speed kama radi.
Ngoma inaitwaje kwanza?
Hii nyimbo inaitwa Bank. Nyimbo, yeah, Bank.
Benki.
Nyimbo ya yeah, Bank tunaijua sisi Bank.
Hii benki tunajua sisi au ya kutunza mihela?
Yeah, nyimbo namba 4 hii kwenye EP.
Hebu tuvumbilie mambo mwanangu.
Yeah. Speed kama radi, nafuata dream, nafuata cash, weka manani kufanya mimi niwe na stress. I drop a song, wote wanabaki wao, nikiroll kila club nitaua brand. Bank, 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 bank. Hatukimbili club tunakimbilia bank, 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 bank. Hatukimbili bar tunakimbilia bank, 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 bank. Let's get it, yeah. Bank, bank, bank ndio hiyo kali.
Au sio? Hiyo ni track namba ngapi?
Hiyo ni track namba 4 ya mwisho kwenye EP yangu inaitwa Bank.
Mbona kuna ngoma mbona bado sijasikiliza, unameniambia ngoma ziko na bwana umenipa 3.
Moja inaitwa Mitikasi.
Mitikasi bwana.
Yeah, hii Mitikasi nakupa verse.
Uko mwenyewe lakini.
Ngoma Mitikasi ni ngoma namba 3 kwenye EP yangu If Not Me Who. Verse yake inaenda Mwana lenda nikopeshe pesa kanipiga mawe, so nikayatumia kujenga nyumba, ndipo ilipoichukia spotlight. Ninataka vumba, siwezi feli, siwezi feli, labda nikwamishe mumba, mateki personal, nabatiza young rappers, nimekuwa kardinali, amegana niga mini Arsenali, snitch niga naomba kaa mbali, ama show you na stay lit kama kendo, a problem you can't handle, naongea vitu kwa vitendo, shh. Kama daktari natoa sana dose, going up na wazidi force, na wazidi juice, na wazidi sauce, catch up, bless up, tunafuata paper, search my niggas like never, do it yourself no favors, I do it myself I'm clever. Ficha uchi hazai, ndo maana kwangu sifichi, binadamu sijakamilika, sitabiriki, good girls wakijileta na wapa pipi, bad girls wakijileta na wapiga miti.
We.
Yeah.
Hiyo inaitwa Mitkasi, ni track. Hiyo ni track namba ngapi?
Ni track namba 3 kwenye EP yangu, If Not Me Who.
Kwenye EP, eh? Sawa, wanakupiga mawe unajenga nyumba. Maana yake
Yeah, natumia changamoto kukua. Natumia changamoto kukua.
kujikuza kupitia changamoto zao. Yaani wenyewe wanakupiga madongo lakini wewe unatumia yale madongo kutengeneza maisha yako.
Yeah, manake yeah.
Ni maana kubwa sana mzee wangu.
Of course bro.
Okay, sawa, Jibril, umeonyesha kipaji kikubwa.
Okay.
Na ni kitu ambacho labda Watanzania watakuwa kukupa support sana. Wewe kitu gani ambacho unajiona una kipaji? Una kipaji kikubwa tu na una uwezo wa kurap na nini?
Yeah.
Kitu gani ambacho wewe haufurahii kwenye industry?
Kitu ambacho sifurahii kwenye industry kwamba actually sasa ni kwa wasanii ambao wanakuwa wanaanza kutengeneza team, makundi, au wanatutengenezea sisi mazingira magumu, kwa sababu sisi na sisi ili tuweze kupata mashabiki wetu sasa tunaanza kulazimishwa tuwe kwenye makundi, either way timu huyu, timu huyu ama timu huyu. Sisi it's all love, kama wengine kama mimi sina beef na mtu yoyote, ni mdogo sana kuniingiza kwenye makundi alafu nikapotea, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nahisi kama makundi hayo yangeunganika ingekuwa kitu kizuri sana, yani kusiwe kuna mshana.
Game ingekuwa mbali sana.
Yeah.
Una uwezo mkubwa sana wa kuandika, right?
Ndio, na uwezo sana mkubwa wa kuandika nyimbo. Actually nimeandika EP yangu yote nimeandika mimi, nimeweza kuandika pia hata kazi za wasanii wakubwa wanaoaminika. So far kazi ambayo imetoka nimeandika na msanii mkubwa ni Namba Chafu ambayo iko kwenye EP ya Nyandutozi. Hiyo ni kazi ambayo nimeandika. Yeah.
Okay. Safi, hongera sana mzee wangu.
Thank you bro, thank you.
Na je, umeona sasa labda Watanzania wakipa support, utaendelea kuandikia wasanii au unaamua wewe kujiandikia wewe au
Mimi actually ni mtu fulani ambaye very easy to go along with. Sio mara zote inakuwa biashara. Nikifeel tu tukivibe, tunafanya mziki, tunafanya mziki. Ni vitu vidogo actually tunafanya.
Haijalishi kwa sababu una uwezo mkubwa, una madini mengi.
Yeah, haijalishi. Yeah, tunafanya.
Aha. Sawa, tuna industry ya hip hop, naweza nikasema industry bado ndogo kwenye upande wa hip hop. Ndio maana tukiangalia wasanii wa hip hop wale wale vijana ni ngumu sana wanakuja.
Yeah. Yeah.
Tumeona hata marapa wa kike wawili watatu, sijui wawili, wa kiume pia ni wale wale. Mzee wangu, karibia miaka 5 hatuna rapa ambaye anakuja mwingine.
Yeah.
Marapa hakuna Tanzania, au kuna sehemu mnakwama?
Marapa wapo, rapa yupo mmoja, mimi hapa.
Wewe hapo tuambie sasa, wewe unakuja kufanya revolution ipi?
Mimi hapa. Kama yeah, actually kama nilivyokuwa nimezungumzia mwanzoni. Kwanza labda nikwambie, nikupe story yangu kidogo tu. Mimi sijachagua kufanya mziki, mziki umechagua mimi niufanye.
Rudia tena hiyo kauli.
Mimi sijachagua kufanya mziki, mziki umechagua niufanye. Mimi mwanzoni nilikuwa nimeshakata tamaa mziki kwa soma mambo yangu, kwa nafanya biashara ya gesi. Lakini kwa sababu ya jinsi nilivyokuwa, washikaji zangu ndo wao ambao maproducer wengi, wasanii wakawa wananiita studio, like wananiita studio sana, wananifuata. Kwa hiyo wakanipeleka studio. Mimi sikuwa na interest za kuproduce nini pamoja na washikaji zangu, ila wakaniproducia, nikatengeneza tracks, nimetengeneza EPs, wakanipush nizitoe mpaka nikawa naona impact nao, nikaamini sasa kumbe mimi ni msanii, afu Mwenyezi Mungu kanipangia ni msanii, kumbe ndo maana nimefanya biashara za gesi nimefeli. Kwa hiyo you can understand mpaka hapo kwamba
We mpaka sasa una miaka mingapi?
na miaka 23.
23, eh? Hebu tuambie platform ambayo umeipata ya Bongo5 wewe kwako unaitumiaje?
Yeah, 23. Actually kwanza nimefurahi sana na nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu nimeweza kufika hapa siku ya leo. Actually it's like a dream come true.
Yeah.
Wengi sana watupatie opportunity hata kama wanaona tunastahili.
Yeah.
Na actually I wish all the best for this company kwa sababu ni kweli iko kwa ajili ya vijana wa chini.
Yeah.
Nimefurahi sana. Yeah.
Okay, sawa. Wape neno moja vijana ambao unahisi bado wanapitia changamoto kama hizi ambazo ulikuwa unapitia wewe.
Actually Mziki sisa mimi sijui nisemeje. Mimi umenifuata sana, siwezi kuzungumzia kama naona changamoto kwa sababu mimi naona kama ni njia.
Hii ni njia, eh?
Yeah.
Sawa, leo tuko na G-Real. Of course hatuna story mingi sana kwa sababu sisi tunachotaka ni uwezo wa yeye, kitu ambacho anacho na kitu ambacho hasa ya kipindi hichi cha Recap na Mando on Friday ni kuwapa vijana nafasi ya kuonyesha kitu ambacho wanacho. Actually hawa hawana story nyingi, hawana skendo, hawana nini, yani ni kama maskini ya Mungu vijana ndo wanazaliwa kwenye industry. So tunachotakiwa ni kuonyesha kiwango ambacho wanacho. Story mingi ya nini? Tupe bonus track.
Okay, hii ni freestyle.
Yeah.
Yeah. Sikariri this the other me, msela kamili, siko hai kwenye cannabis, ila pisi yako ikishoboka naitumia kama salary. Siku hizi nimekuwa jini nite Aladdin, AK47 siongei, sina chit chat nyingi, ukini snitch cause I shoot niggas. Kama unajiamini usini piga, mimi niko tayari siumbishi, I'm a real nigga. Hafiki ni kitu sio fegi nigga. Waone unapuliza kama feni nigga, sijawahi kuishiwa option, sijawahi kuongea bila action. Ninafanya mziki bila shati, wananielewa bila fashion. Hii ndo picha nzima, nipe caption. Representing Trox X, macho kwenye big booty, akili kwenye paper. I don't fuck with haters, sema unavyosema, kauja meza tema, ninawakimbiza wanarudi wanahema, that's facts. Sijakasirika ila nikikasirika rappers wenu watapuputika, hamtamuona hata mmoja mbele ya macho yenu. Ninaongea usoni, wao wanaongea nyuma yenu. Yeah.
Hatari sana. Hii mimi naipa jina mwanangu naitwa Nigga.
Hey, msela kamili freestyle yako bye.
Hii press nimekubali sana na ishapata jina lake inaitwa Nigga. Ifanyie ngoma kabisa.
Ah, ina noma, naifanyia ngoma ya, of course bro. Thank you.
Au sio?
Yeah, nigga.
Bana, kuna moja ya clip yako mimi nilikuwa nasambaa sana kuna Jonijo. Of course Jonijo una ni vipi na ilikuwaje?
Actually Jonijo ni brother yangu ambaye ananisupport sana, ni kama wewe actually. Ni mabrother ambao sipati shida kwenda nao sawa, sipati shida kushare nao chochote nachotamani kushare nao.
Yeah.
Nafurahi sana mnanipokea kama nilivyo.
Au sio?
Yeah.
Bwana ni Elmando Pablito Escobar leo on Friday ndio Recap na Mando on Friday. Chao tulikuwa na G-Real, anaitwa G-Real Geta
Jiro got wings, Trox X gang, Trox X all the way. Blau.
Kimara.
Kimara one way.
Yeah.
Actually ningetamani sana kuwapa shoutouts wanangu wawili ambao wanisupport sana.
Huwa mwanangu swazi. Yeah.
Kuna Puba anisupport sana mziki wangu mpaka leo nimeweza hata kusimama hapa ni kwa sababu ya kaka yangu Puba.
Yeah. Puba nani?
Puba ni actually ni mfanyabiashara tu.
Okay, ni kaka yako.
Yeah, sio kaka yangu blood brother, ila kama kaka yangu wa damu, ni jinsi ambavyo ananisupport.
Ah, okay. Mwingine?
Like mwanangu mwingine ni Isaac Ngoi. Isaac Ngoi amejitoa sana kwa ajili yangu, anaacha mambo yake kwa ajili ya kunisupport mimi.
Yeah.
Ni wana ambao na appreciate sana.
Yes, okay.
Yeah.
Watu huenda wana matarajio makubwa sana kutoka kwako.
Yeah, watu wana actually mi sipendi kuongea sana, napenda kuonyesha vitendo sana.
Unaongea wana matarajio makubwa.
Watu wana
Wana matarajio makubwa sana kutoka kwako. Wa promise utawaangusha.
yeah, kwa promise ambayo nime yeah, actually mtegemee vitu vikubwa sana na video za ku EP zinaanza kutoka actually very soon.
Okay, sawa, maliza na hili la mwisho basi G-Real. Tunategemea collab maybe. Nani wa kwanza kuwapiga au nani watu wangapi wanatakiwa kuwapiga wa kwanza kwa ajili ya collab?
Tayari nina collab za wasanii wakubwa sana ambao wako level kubwa na A-list artists.
Yeah.
Lakini natamani kusema, lakini nahisi kama niache wakisema wao wakati wanataka kutoa ngoma zao itakuwa vizuri, kwa sababu ngoma nyingine pia nimeshiriki kuziandika, ila zipo ngoma kubwa kweli, yani serious, wasanii wakubwa yani.
Yeah. Okay.
Nimeparticipate, ya Mungu anasaidia.
Okay, sawa. Vijana wengi wanalalamika kutokupewa credit kwa wasanii ambao wanaandikia ngoma. Kwako imekuwaje?
Hiyo nimeona kama ndo changamoto ya kila mtu, hata kwangu mimi ndo changamoto ndo hiyo hiyo, hatupati credit, ila inabidi tujipe credit wenyewe. Yeah.
Yeah, hapo sure. Sure mwanangu.
Yeah.
Mimi nakubali sana mwanangu.
Kweli, thank you bro.
Kisiende kirefu sana.
Yeah.
Tukaua vitu vingi. Au unasemaje?
Yeah, thank you bro. Tumeua sana, yeah.
Yeah, shout out sana my brother.
This was very complete.